Aliporudi tu akawa kama vile ndo kaloga, yani maana yake yani cha umeme naona miti leo inakatwa tena kasi ile mbaya. Nataka niwaambie ndugu zangu, mimi najua watu wa njia nne mnanipenda sana mimi Abdalla. Najua msifanye makosa, tutachelewa zaidi. Mpeni Ali Mohamed Mbwera kabisa. Mmefanya maamuzi ya kidemokrasia ninyi wenyewe, ndio utamaduni wa chama chetu. Amechaguliwa Ali Mohamed Mbwera, tumemtafutia kazi nyingine Sultan Waziri Cheche. Mimi kwa kuwaheshimu watu wa njia nne na kwa mapenzi yangu kwenu, nikasema tutampa Sultan Waziri Cheche kazi nyingine. Amekuwa meneja wa kampeni. Chama hiki ni kikubwa, chama hiki ni kikubwa, kina mambo mengi na kina nafasi nyingi sana. Leo Sultan Waziri Cheche yuko na mbunge katika gari la mbunge na kitambi kinatokeza kwa kikubwa kabisa. Chama chenye staha, chama chenye uungwana ni CCM peke yake, hakuna chama kingine. Msiumbe ndugu zangu wa njia nne, mtanichelewesha mimi Abdalla. Nataka niibadilishe kwa kasi ya ajabu njia nne yetu. Barabara ya kutoka Mwarusembe kufika hapa njia nne nataka ikome kwa mbovu, ikome kabisa. Wa kujadili na kuzungumzia maendeleo kwenye kata ya Kitomondo. Nimeshakaa katika uwanja huu sio chini ya mara mbili, nakaa peke yangu, sina wa kuzungumza naye, sina wa kupanga naye. Basi huyo najikuta ninaondoka ninazunguka peke yangu, basi ndio hivyo hivyo tena tu. Yaliyotokea hatuna haja ya kuyarejea. Kitomondo ikachelewa, ikakosa uunganishi. Kitomondo ikawa yeye Abdalla akija hapa akutane na diwani wa viti maalum, sio wa kata. Leo kwa namna ya kipekee Kitomondo imetia fora katika wilaya ya Mkuranga. Kitomondo imetoa kijana wao, tena imempa nafasi bila ya kumpa ushindani, awasaidie akiungana na mimi na viongozi wengine kuhakikisha kwamba Kitomondo inainuka. Ongereni sana Kitomondo. Niwashukuru sana Bwana Mbezi kwa mapokezi yenu makubwa na maandalizi mazuri, na mmejitokeza kwa wingi sana. Mkutano umetulia na watu waliohudhuria, mimi mwenyewe moyo wangu umeridhika sana. Asanteni sana ndugu zangu wa Mbezi. Mifupa migumu yote midege hiyo ilikufa. Tulitukana si hapa, tukaambiwa nchi kubwa, hata ndege moja hakuna. Leo hii sio ajenda tena. Kamaliza hayo maneno. Watu sasa hivi wametafuta maneno mapya kabisa ya maneno. Wanasema hivi, hizo ndege zina faida gani? Ya ajabu kabisa ya mambo yenyewe bo. Magufuli anajenga reli kutoka Dar es Salaam inaenda mpaka Dodoma, inaenda mpaka Mwanza, inaenda mpaka Kigoma. Ili sie watu wa Kigoma wakitaka korosho zetu tunazolima sie huku zipande katika reli ile ziende kule. Tunauziana. Sie tunawauzia wao, wao wanatuuzia sie. Sasa hivi vyakula bei ghali ni kwa sababu ya usafiri. Ukipatikana usafiri wa bei rahisi, maana yake ndio tunapata nini? Gharama kushuka. Wanasema ndege zina maana, ndege zinabeba watalii. Wale watalii ndio hii elimu tunaambiwa bure. Maajabu kabisa. Mimi nawaambia, ingelikuwa Mwalimu Nyerere anafufuka leo Tanzania hapa, akamkuta huyu kijana wake Mwalimu Nyerere angelia. Anayafanya mambo makubwa yaliyoshindikana. Mimi mtoto wenu huyu bwana kanipa kazi, nyie mnajua, naibu waziri, alhamdulillah, nabii alhamdulillah. Ndio, ngoja nijifute kidogo jasho, alhamdulillah.
Lakini sikupata isipokuwa kwa dua zenu. Mmeniombea, bwana mkubwa akaniona, akanituma kazi.
Mkuranga wamepita wabunge wane. Huyu bwana mwaka wa kwanza baada ya kupata yeye ubunge amefanya kazi za mbunge wa kwanza za miaka 5, yeye amefanya kwa mwaka mmoja aka overtake. Lakini alipokuja mwaka wa pili pia akafanya kazi za mbunge wa pili, nayo pia akamovertake. Indicator kuzima. Ulipokuja mwaka wa tatu akafanya kazi za mbunge wa tatu, naye pia akamovertake. Alipiga overtake magari matatu. Jamani, spidi yake sio mchezo hiyo. Hiyo spidi sio masiara. Overtake magari matatu kwa mpigo sio masiara. Wataka ujitume kweli, alafu uwe mwangalifu, kama sivyo unakwenda mwenyewe kwenye mtaa. Maana barabara inakuwa nyembamba mbele.
Nitampa ushirikiano uliokuwa mkubwa mbunge wetu wa jimbo la Mkuranga kaka yangu Abdalla Hamisi Ulega, ni rafiki yangu mkubwa. Shida zake shida zangu zitakuwa zetu wote wana njia nne. CCM hoye! Na waahidini wana njia nne, urafiki wangu huu na kaka yangu Abdalla Hamisi Ulega nitaufanya uwe karibu kuwahudumia wananchi wa kata ya njia nne. Nitakuwa muda wote njia nne hapa.
Nawaombeni chonde chonde ndugu zangu wa Kitomondo, ifikapo tarehe 28 mwezi wa 10, kura zako ni kwa watu wawili tu. Usipepese macho. Kura ya kwanza ya Rais Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, kura yako ya pili kwa mbunge wetu Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega, bila ya kufanya makosa.
Najua Mbezi hamjawahi kufanya kinyume tangu dunia iumbwe, haijawahi kupata kutokea. Kwa hiyo kwanza nichukue fursa hii kumwomba kura Omari Kurubuku. Najua atanipa mimi na anazo sababu za kunipa mimi. Natambua Omari Kurubuku atampa John Pombe Joseph Magufuli kura ya ndio, atampa Abdalla Hamisi Ulega kura ya ndio, atampa Rashid Mohamed Selungu kura ya ndio. Nazo sababu. Leo hii kata ya Mbezi hatuna kijiji ambacho hatujaanza mchakato wa ujenzi wa zahanati. Hatuna. Nikwambieni, miaka mitano hii tunakwenda kumaliza. Sera yetu ya afya inakwenda kukamilika. Na hili hatukufanyieni, tunajifanyia si wenyewe. Kila mchonga mwiko anagombelezea mkono wake. Leo hii nyinyi wazazi wetu tutakubebeni kukupelekeni wapi kwa ajili ya matibabu? Kwanza huduma ya kwanza mpate hapo mlipo. Ndio dhamira yetu mimi na ndugu yangu Bwana Abdalla Hamisi Ulega.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.